Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Nyinyi ni watu wa nguvu katika hichi kituo cha Kenyan Media. Karibu niwapee yale ambayo yametendeka. Afya ya Mheshimiwa Raila Odinga inazidi kuzua maswali chungu nzima katika taifa letu la Kenya. Mapema wiki hii iliweza kusemekana kwamba Raila Odinga yuko hospitalini, anazidi kupokea matibabu. Lakini sekretarieti yake Raila Odinga ikiongozwa na msemaji wake Raila Odinga mwenye anaitwa Dennis Onyango akaja na kukana madai kwamba Raila Odinga si mgonjwa. Akasema kwamba Raila Odinga aliweza kuondoka katika taifa letu la Kenya, akaenda kutembea, akaenda likizo ya kupumzika. Dennis Onyango katika barua ambayo aliweza kuitoa, aliweza kumshambulia Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa pamoja na Rigathi Gachagua, akisema kwamba wao ndio wanaeneza propaganda kwamba Raila Odinga ni mgonjwa. Sasa kitu ambacho kimeweza kunishangaza hii leo, NTV wanaripoti kwamba mbunge Caroli Omondi kutoka upande wa Suba mwenye aliweza kuchaguliwa kupitia kwa chama cha ODM ameweza kuwaomba Wakenya, ameyaomba makanisa, ameweza kuwaomba watu wa dini kumweka Raila Odinga kwenye maombi. Nanielewa mpenzi mtazamaji, wameweza kusema kwamba Raila Odinga anahitaji maombi ya dharura. Nikikusomea, conflicting reports continue to swirl over veteran politician Raila Odinga's health status. On a day, one of his ODM legislator made a public appeal for special prayers for his recovery. Suba South MP Caroli Omondi called on Christians across Kenya to offer a special prayer for Mr. Odinga. Sasa huyu ni mbunge kutoka ndani ya chama cha ODM. Hawa wabunge wako na grupu yao ya ODM, kumaanisha wameambizana mawili matatu pale ndani. Kama Raila Odinga hangekuwa mgonjwa, huyu mbunge hangetoka kuja kuwaomba wananchi wamuombee Raila Odinga. Kukuwa mgonjwa si mbaya, kila binadamu anakuwa mgonjwa. Baadhi hata mimi juzi nilikuwa mgonjwa, hata maybe kuna mtazamaji wangu na yeye asikii vizuri. Kukaa mgonjwa ni usual, lakini kitu ambacho kimeweza kuwashangaza Wakenya ni jinsi ambavyo secretariat yake Raila Odinga ikiongozwa na Dennis Onyango waliweza kumtusi Rigathi Gachagua, wakamtusi Eugene Wamalwa, wakamtusi Kalonzo Musyoka kama watu ambao wako na nia mbaya kuelekea kwake Raila Odinga. Sasa na Wakenya wanauliza, huyu mbunge mwenye ameweza kusema kwamba Raila Odinga anahitaji maombi, yeye hana nia mbaya? Alafu kipindi hicho hicho huyu mbunge ameweza kuomba wananchi kumwombea Raila Odinga. Ripoti zingine zimeweza kutolewa na mtu ambaye nitabana jina lake hapa kidogo. Anasema hivi: I have confirmed with my sources who are currently with Raila Odinga in London. Raila is sick. His pressure went too low and has refused to assume normalcy. There is also suspicion of deliberate poisoning that gradually downed his organs.
Kuna taarifa zingine ambazo ameweza kuzungumza kwenda chini ambazo sitaki niweze kuzizungumza kwa sababu haitakuwa vizuri. Lakini unasikia ameweza kusema kwamba Raila Odinga yuko upande wa London anapokea matibabu na pressure ndio iliweza kurudi chini, na vile vile kuna there is also suspicion, kuna madai kwamba Raila Odinga aliweza kutiliwa poison kwenye kinywaji. Mnakumbuka juzi mtu mwenye anaitwa Maverick Aoko alikuja kwenye mitandao ya kijamii na kueleza Wakenya kwamba Raila Odinga kuna tazwishi kwamba aliweza kutiliwa kakitu kwenye kinywaji. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So inasemekana kwamba bado anazidi kupokea matibabu upande wa London, na wala sio picha ambazo ziliweza kutolewa juzi na Communication Director Philip Etale zikionyesha kwamba Raila Odinga anapokea ama anajienjoy akiwa upande wa Dubai. Kuna picha ambayo imekuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Raila Odinga amerelax. Maverick Aoko akakuja akasema kwamba hiyo picha ni ya kitambo, si ya saizi. Hiyo picha ni ya kitambo sana. Akawaambia secretariat yake Raila Odinga kuweza kuchapisha taarifa ambazo ni sahihi. Wakati Raila Odinga anapozidi kuendelea kupata matibabu upande wa London, Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wanaulizana maswali. Kama wanasema kwamba SHA inafanya kazi, basi aswa wabunge wa chama cha ODM, ni kitu gani hichi ambacho kiliweza kusababisha baba yeye akatolewa katika taifa letu la Kenya akapelekwa katika rubaa za kimataifa kwenda kupokea matibabu, ili hali sisi wa Kenya tunaambiwa kwamba tuende hospitali na kadi ya SHA? Wakenya wengine wakauliza, kwani kuna SHA ya Wakenya ambao hawajiwezi na kuna SHA ya watu ambao ni matajiri? Ladies and gentlemen, kuna SHA ya watu ambao hawajiwezi na kuna SHA ya matajiri. So ladies and gentlemen, kitu ambacho ninawaomba, jinsi ambavyo huyu mbunge ameweza kujitokeza na kuweza kuwaomba wananchi wa Kenya, kuwaomba mapasta wa Kenya, tuweze kumweka Raila Odinga kwenye maombi. Ni kiongozi katika taifa letu la Kenya, yaweze ikawa kwamba anashikilia msimamo tofauti wa kisiasa na ule ambao tunashikilia. Hiyo haimaanishi tu kwamba tuweze kumtakia mabaya. Hapana, yeye ni kiongozi na yeye amechangia mengi katika taifa letu la Kenya. Iwapo aliweza kuteleza, ni Mkenya. Sisi wa Kenya au sisi binadamu wakati mwingine huwa tunateleza. Kile ambacho nawaomba mashabiki zangu mahala popote ambapo mlipo, mchukue wakati wenu mumtie baba kwenye maombi, jinsi ambavyo huyu mbunge Carol Omondi ameweza kuomba, kwa sababu sasa hivi wa Kenya wameweza kuchanganyikiwa kidogo. Kwa nini ODM wanakataa Raila Odinga si mgonjwa? Huyu mbunge ameweza kujitokeza na kusema kwamba baba ni mgonjwa. So kila ambacho nawaomba, tafadhali tumtie baba kwenye maombi aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Nasikia tena zimeweza kusemekana kwamba aliweza kutiliwa sumu kwenye kinywaji. Anyway, Mwenyezi Mungu awabariki. Kumbuka kumtia Raila Odinga kwenye maombi.